Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Kipindi ni Tiririka na nyuma ya kamera usisahau yupo Uncle G na mimi ni Mwafrika. Nipo hapa na Mr. Abra Century. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na ni Mkristo safi, si ndio? Watu wanasemaga hivyo. Huyu ni miongoni mwa wale ambao wanamtumikia Mwenyezi Mungu, basi yeye ni miongoni, lakini pia amekuwa akituma ujumbe kupitia nyimbo zake anazozifanya, na hivi karibuni tumeona amefanya EP na tulizungumza naye, lakini leo tupo kwa jambo lingine, na jambo lenyewe ni namna ambavyo mtaani wanavyochukulia kwamba dini au imani inaendana labda na muonekano, labda uwe sijui uko hivi, ndivyo watu wengi wanavyoamini, na ndio maana kuna sehemu ukiingia na mavazi fulani unaweza kidogo watu wote wakawa wanakukodolea macho. Lakini ndugu yetu nataka tuzungumze naye. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Shwari au tunasema Bwana Yesu asifiwe.
Shwari ndugu yangu. Naweza nikasema kwamba salamu inaweza, yani salamu haimfanyi sana mtu kwamba ionekane kwamba ni respect sana, lakini mi salamu yoyote napokea kama ulivyosema kwamba ni Mkristo safi, lakini mi naweza nikasema kwamba ni mcha Mungu safi, kwa sababu kuna muda mtu ukimwambia ni Mkristo safi anajua ni mtu wa upande wa dini moja tu. Lakini wote wanaoamini kwamba kuna nabii alishushwa anaitwa Kristo, wote ni watu wa Kristo. Na naweza nikasema mi ni mcha Mungu safi kwa sababu mimi kwenye dini yoyote, mahali popote, kikweli naweza nikatumika kama ni kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu, natumika mahali popote kwenye dini yoyote. Kwa hiyo hata ungeniambia asalamu alaikum pia ningeitikia vyema kabisa na kwa furaha, kwa sababu sichagui upande mmoja wa kumtumikia Mwenyezi Mungu, lakini upande wowote ambao Mungu anataka kutumika, mi natumika.
Sawa, na mada yetu ni kuhusiana na namna ambavyo jamii au watu wengi wanavyochukulia kwamba ili uwe mtumishi wa Mungu au mtu wa dini fulani lazima uwe na muonekano fulani. Kuna muonekano fulani ukiwa nao wanaweza wakasema huyu bwana yuko sio mwenzetu au ni upande fulani. Kwa upande wako unalizungumziaje? Na hii nimezungumza kwa sababu tukiangalia ni kama kichwani kidogo na
Yeah.
Je, kwa upande wako kwanza mtaani au ukiingia kwenye upande wa watu wa dini wanakuchukuliaje, lakini pia mtazamo wako unaonaje kwenye wale ambavyo wanaamini kwamba dini ni muonekano, ukiwa na muonekano fulani basi ni wa imani fulani, na ukiwa na muonekano fulani basi wewe ni ukiwa hivi labda unaonekana mtu fulani. Unazungumziaje muonekano una mata kwenye upande wa dini?
Binafsi mwonekano naweza nikasema unamata, lakini mwonekano ambao mi nasema unamata ni ule wa ndani zaidi kuliko wa nje. Yaani kile kinachoonekana mara nyingi kinaweza kisiwe sahihi, ila kile ambacho kinaonekana ndani kikawa ndio sahihi. Ndio maana kwa wanaojua kwamba labda mtumishi wa Mungu Daudi kwenye upande wa wanajeshi hakuonekana kama ni mwanajeshi anaweza akamsaidia Sauli kumdondosha Goliati, lakini yeye ndani alionaje? Aliona kwamba mimi kwa jina la Bwana wangu naweza nikamwangusha yule na tukapata ushindi, na ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo watu wana muonekano wao ambao wanaamini huu ndo sahihi na huu sio sahihi. Yaani nachokiamini au nachokiamini mimi mwenyewe ni kwamba muonekano watu wanaotengeneza ni utamaduni. Yaani ni utamaduni wa wale walioanzishia kitu fulani, kwamba pengine Afrika watu wengi zamani walikuwa pengine wanawake wanavaa vinguo vifupi, afu wanaume pengine wanaziba tu mahali. Umeona, kwa kipindi hicho ambacho kwa sasa hivi tunasema tumeenda na utandawazi, watu wanavaa nguo ndefu nini, afu Yani muonekano sometime mimi naweza nikasema haumati kabisa kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hivyo vyote ni vya mwili, na ukijaribu kuangalia ni kwamba ukitoa jina lako, yani ukatoa vile watu wanavyokuita mtaani, unaibaki we ni nani? Kwamba mimi ambaye nabaki bila jina bila nini ni nani? Au bila mwili mi ni nani? Yule ndo mtu halisi sasa ambaye muonekano wake anatakiwa utengenezwe kwenye nyumba zote za ibada, kwenye dini zote, kwamba watu wanatakiwa wamtengenezee mtu muonekano wake ndani ambao utaonekana vizuri kwa Mwenyezi Mungu, lakini sio nionekane vizuri kwa watu au kwa Mwenyezi Mungu sio. Yani nataka niwafurahishe watu ambao sote ndo hivyo hivyo, yani unaweza ukajua kwamba huyu ndio yupo sahihi, kumbe sio sahihi. Kwamba nikivaa hivi ndo nipo sahihi, kumbe sio sahihi. Umeona? Mtu mwingine anaona mimi nikivaa nguo fulani ndefu, hii mbona kama wanawake, yaani nikivaa nguo fulani mbona kama wanaume. Lakini in general kwenye mavazi mara nyingi ni namna ambavyo watu wamechagua, yani watu wametengeneza desturi yao kwamba bwana, mimi leo hii naamua kama Mwafrika utamaduni wa wetu sisi sasa hivi uwe hivi, lakini sio Mungu ameamua, ni watu wameamua. Kwa hiyo kwenye upande wa namna watu wanavyotazama, ni kweli kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Kuna mwingine akikuangalia anaona rasta tena au kuna na Mwenyezi Mungu, lakini mimi naweza nikamwambia asilimia kubwa sana ya mtu ambaye ni rasta anaishi heaven culture kuliko hata watu wengine. Yaani ukimkuta yule mtu ambaye ni rasta kweli, yani sitaki kuongea kwamba marasta wote, lakini baadhi yao ambao kweli ni marasta hivi wanaishi heaven culture. Lakini pia tuwakumbushe hata Samsoni alikuwa ni rasta. Mtu alizaliwa, yani mamake aliambiwa bwana huyu asiguse wembe, usiguse kichwani mwake hata siku moja. Umeona? Lakini pia kuna Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji hakuwa na upara sijui nini, lakini walikuwa ni watu ambao ni watu wenye nywele ndefu, yani of course, yani wembe haukupita kichwani kwao. Lakini sidhani hivyo vitu havimati sana, na ndio maana nahisi kwenye vitabu vingi havijaongelewa kwamba unyoe fulani usinyoe usifanyeje, lakini ni vitu ambavyo vilikuwa vikifanyika vinafanyika kwa ajili ya utamaduni wa watu fulani.
Nikija kwenye swali, na sisi wa Afrika mara nyingi tumekuwa kimfano mimi hapa, umeona nywele zangu ziko kidogo kubwa za saizi.
Ndio,
Ikitokea nimefuga nimekuwa na manywele makubwa hivi, kuna namna watu wananichukulia.
ndio,
Lakini ukimweka pembeni hapa labda mzungu au hawa wenzetu wenye ngozi nyeupe ambao nywele zao wamebarikiwa sana, yeye nywele zake akifuga zikiwa nyingi hata kunizidi mimi hizo nyingi, yeye ni fresh, anaweza akaenda sehemu zote akawa fresh yani ni na kawaida, akamchukulia kawaida.
kweli.
Wewe unadhani kwa nini hii ipo? Yaani kwamba sisi wa Afrika tukitokea tumefuga nywele watu wanaona kama uchafu, yaani kama vitu fulani umefanya, yani unaweza ukazungumza da wewe ushakuwa umebadilika, unakuwa na manywele mengi, so nini, so mtu wa dini, imani haitaki hivyo, lakini wao wenzetu wengine wakiweka wanaonekana ni kawaida. Wewe unadhani kwa nini hii mindset ipo?
Unajua wenzetu kwanza ni wajanja. Wale ndo wametuletea viwembe, wale ndo wametuletea mashine za kunyoa, umeona. Lakini pia kule kuna ambao unakuta wana nywele ndefu, kuna ambao unakuta wana low cut, kuna wengine wananyoa upara kabisa, lakini wao yani huwezi kasikia huyu anamblame mwingine kwamba nywele imekuwa mirefu sana. Ila kwetu sisi sasa, mtu amekuletea kitu afu amekuaminisha kwamba bwana, ili uwe hivi inabidi uonekane hivi, yani umeaminishwa afu na wewe umejaa. Lakini pia naweza nikasema kwamba mimi waga huko sifikirii sana, kwa sababu duniani tumekuja kuishi. Yani tunaishi huku tunaishia, yani tunapita. Na duniani ukitaka kuishi ukimpendeza Mwenyezi Mungu, Lazima kwanza uanze kuipendeza nafsi yako, yaani usiiongopee. Kama nilivyokuambia kwamba kuna mtu anaenda kwenye nyumba ya ibada, sio kwamba amependa, ila ameenda kule ili walimwengu wale wanaomzunguka waone kwamba huwa anaenda nyumba ya ibada. Au pengine ameenda kwamba ana kale kahofu bwana, mimi usipoenda nyumba ya ibada bwana, siku ukidondoka hatukuziki. Unaona, yaani siku ukifa hatukuziki. Sasa yani unamtishia mtu aje kwenye nyumba ya ibada ili akifa umzike. Umeona, lakini ni kwamba wewe, mi nikifa, yani hata kama siendi nyumba ya ibada nitazikwa tu. Lakini wangekuwa wanamwambia mtu pengine njoo nyumba ya ibada ili utakapokufa ukizikwa huko unakoenda isiwe mbaya kwako, ingekuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo mtazamo wa watu ili kuepuka, inabidi utazame zaidi Mwenyezi Mungu anataka nini. Mwenyezi Mungu anapenda umtafute yeye, umtumikie yeye, umeona? Lakini anachokitaka ni tuishi kwa upendo, kwa kusameheana. Yaani binadamu ni mfano wa Mwenyezi Mungu, umeona? Yaani sio hizi nguo nilizovaa, yani vile alivyoniumba mimi ndo mfano wake, kwamba Mwenyezi Mungu alianza akaiumba ile nafsi, baadaye akaiona hii nafsi niweke sehemu gani, ndo akaumba mwili. Kwa hiyo binadamu sio mwili. Kile kilichowekwa kwenye ule mwili, ile pumzi, ndo alikuwa binadamu mwenyewe, kwamba mwanzo alipoumba aliumba, lakini baadaye akasema, yaani alianza tumfanye mtu kwa mfano wake, umeona, lakini baadaye akaja akaumba sasa kwamba tuumbe, umeona, baada ya kuumba akapulizia pumzi. Kwa hiyo tusiangalie sana nje. Mungu mwenyewe anasema kule kipindi cha Samueli kwamba usiangalie kama watu wanavyoangalia, kwa sababu mimi siangalii kama watu, sitazami kama watu. Kwa hiyo hata mimi nikiwa na ile imani ya kiungu siwezi nikatazama kama watu, kwa sababu ukitazama kama watu unaweza ukakiacha sahihi ukachukua ambacho sio sahihi, ila ukitazama kama Mungu utaenda kwenye usahihi zaidi.
Nimekusoma sana Mr. Abra Century na ujumbe wako umefika, na hii nimefanya hivi kwa sababu kuna ambao kidogo wanasema mbona Abra na mbona ni rasta yule, alafu yuko upande wa huku, maana tumezoea kuwaona. Kimfano kuna baadhi kwenye dini, sitaki kutaja dini gani, kuna ambao wanasema ndevu labda usiwe na ndevu, si ndio? Kuna wengine nywele, ukionekana we nyoa nyoa nywele ndevu, kijana wangu unapotea. Umeona? Ndio maana nikasema ngoja niongee na wewe.
Ndio maana nakwambia kwamba kwenye upande wa hivyo ni kwa namna ambavyo mtu alikaririshwa au vile alivyofikiwa akaambiwa akaamini, hicho ndo waga watu wanakiamini. Lakini kwenye hii dunia kiukweli mimi nachoamini ni kwamba kuna vitu vingi tumeamini, tumeaminishwa, tumekaririshwa, lakini tusiache kutafuta ukweli wenyewe sisi wenyewe. Na kama unavyosema, watu tunaishi lakini hatuishi, tunaigiza. Yaani tunaishi kwenye maigizo lakini hatuishi sisi kama sisi. Yaani mimi nataka nikitoka namfikiri, yaani kuna mtu namweka kichwani, toka fulani atanionaje, fulani atanionaje, hapa niko sawa. Lakini hujatoka kwamba nafsi yako imelizika, lakini imelizika kwamba yule atanionaje. Ndio maana kuna muda ukitoka afu yule ulioamini kwamba kile ulichokifanya atakipokea vile ulivyofikiri, asikipokee vile ambavyo wewe ulitarajia akipokee, nafsi inakuwa inauma. Unaona kama sasa kwa nini mimi nimefanya ili iwe hivi? Yaani tunafanya kwa ajili ya watu wengine mara nyingi maisha yetu kuliko kufanya kwa ajili yetu. Na ndio maana nakwambia kuna watu wanaabudu sio kwa ajili yao, lakini wanaabudu kwa kuwa wanajua hapa mzee asiponiona nimeabudu ataanza kusema mtoto ameanza kuwa muuni. Hapa mama ataanza kunisema siabudu.
Lakini hauabudu kwa kuwa unajua naenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Unaabudu kwa kuwa unaenda kutimiza utaratibu ambao umeukuta. Lakini wewe hujawahi hata siku moja kufikiria kwamba na mimi kuna utaratibu wangu natakiwa kuufanya ili kumwelekea Mwenyezi Mungu. Yaani ujue kitu kizuri ni nini unapotafuta utaratibu wako kwenye kumtumikia Mwenyezi Mungu, unakuwa huru kwamba kuna taratibu za wengine kweli naziheshimu, lakini hata mimi natakiwa niwe na utaratibu wangu kwenye kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa kuwa naamini. Kwa hiyo ukiutafuta ukweli utajua kwamba kuna namna ambavyo napaswa kuwa na utaratibu wangu kumtumikia Mwenyezi Mungu. Watu wanaenda pengine kanisani, msikitini, hivyo nyumba za ibada, lakini kila mtu pale anaenda ana goals zake. Kuna mwingine hana siku ya kwenda siku hiyo sababu ni siku ya ibada, ngoja nikapoteze muda kanisani. Anaenda kupoteza muda kanisani. Mwingine anaenda kwa sababu anajua hapa majirani wale, ngoja niende tu ili majirani waone nimeenda. Mwingine anaenda pengine anahitaji mwanamke, anaenda kutafuta mwanamke katika nyumba za ibada. Kwa hiyo watu nyumba za ibada wanaenda kwa malengo tofauti tofauti, lakini ukijua kwamba ni namna gani ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, utatumika wewe ndani ya moyo wako, sio namna ambavyo watu wanataka. Utatumika wewe vile ambavyo ndani ya nafsi unasikia kabisa hapa namtumikia Mungu. Yaani siimbi pengine nyimbo za Injili ili kumfurahisha mtumishi fulani. Siimbi nyimbo za Injili ili kuwaonyesha jamii kwamba mimi ndo mtakatifu sana. Hapana, lakini naimba ili mtu ajue kwamba Mungu tunapaswa kumtumikia. Yaani no matter what, yani haijalishi vipi, yani haijalishi huko upande gani. Mimi blaza, hata baa waga naendaga kuimba nyimbo zangu hizi hizi za Injili. Hiyo inamaanisha nini? Ni kwamba yani hata wale kule waliko ni bora zaidi wakamwaza Mwenyezi Mungu au wakaona namna ambavyo Mungu waga anafanya wakiwa baa kuliko kwenda kuwaza vitu vingine vya ajabu wakiwa kwenye nyumba za ibada. Kwa hiyo ni kumtumikia Mwenyezi Mungu bila kuangalia kwamba nani. Unajua, unaweza ukamwamini kiongozi wako wa dini sana, afu nyuma ya pazia huyo kiongozi wako wa dini kuna vitu anavifanya vya hovyo kuliko hata wewe. Umeona? Na kwa kuwa umemwamini yeye, ukivijua hivyo vitu vya hovyo, unaweza ukashuka kiimani au ukaona kama Mwenyezi Mungu hayupo, au ukaona kwamba tena hivi vitu vinavyofanyika ni ujanja ujanja. Umeona? Ndio maana watu wengi sasa hivi wanakuwa wanapoteza imani za ibada. Vijana wengi sasa hivi unakuta hawana ule mwamko wa ibada, hawana mwamko wa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wanajua, yani anakujua vizuri kwamba ya wewe unasimama pale unajifanya mholi nini mtakatifu, lakini nje ya pale anajua kila kitu chako, yani anajua vitu vyako vingi sana, na wewe unamwaminisha vile vitu vingi anavyovijua kwamba wewe pengine wewe sio kabisa, pengine hata kumtenga mnamtenga kwamba wewe mtu nakutenga kwanza kwa muda fulani, afu huo muda ukifika tutakurudisha. Umeona? Lakini badala ya yule ambaye anakuwa amepotea tukae naye karibu, yani anapotea afu unampoteza zaidi kwamba wewe umepotea hivi, asi tunakutenga kabisa, yani kwamba wewe utabidi ujitafakari kwanza huko. Alafu anakuta umemtenga kwenye vitu ambavyo akikaa akiwaza, mbona kuna kipindi huyu alifanya hivi, lakini tumtumikie Mwenyezi Mungu bila kuangalia ni kiongozi wa dini, ni jamii, ni nini. Yani ujue jamii, yani hata wanasema kwamba watakuwepo wawili wamekaa sehemu, mmoja ataenda mwingine atabaki. Ndio hivyo, yani watu watakuwa kanisani, mmoja ataenda mwingine atabaki, kwa sababu kila mtu ana namna ambavyo anamwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata mkiwa sehemu moja, msijione kwamba wote mpo sawa kwenye wazo la kumwamini Mwenyezi Mungu. Tunaweza kweli tukawa tupo kwenye gari moja, lakini kuna mtu atashuka Kanazi wakati anaenda Kabanga, kuna mtu atashuka njia panda, mwingine ataenda kushukia mwisho wa safari. Kwa hiyo sote ni wasafiri, lakini kila mtu ana kituo chake. Kwa hiyo ni vizuri ukatengeneza njia yako ya kumwamini Mwenyezi Mungu Ukiheshimu ile misingi mingine iliyopo bila kujaji. Yani hukumu mara nyingi huwa ni ya Mwenyezi Mungu, lakini watu tumechagua kuhukumu sana kuliko kujifunza.
Sawa, nimepata madini yako. Mimi niseme tu kwa leo itoshe, lakini next time nitakutafuta tena, tutafanya kama muendelezo, kwa sababu kuna madini fulani ambayo nimeyapata kwako ya kipekee zaidi. Mimi nilikuwa nikiamini vile vile kwamba muonekano una mata, kwa sababu mtaani wengi kuna namna ukiwepo tunasema kijana nywele hizo, ukinyoa hivi kiduku wanasema wewe mbingu uione, wewe una kiduku huwezi kwenda. Kwa hiyo kidogo kana naona changamoto. Na mimi nikushukuru sana Bwana Abra Century. Leo una neno lolote la kuzungumza?
Mi kwanza niwashukuru, lakini niwaambie kwamba sehemu nzuri ya kupata taarifa tofauti tofauti pia ni Simamia TV. Yani watu wasiache kuwafuatilia Simamia TV kwa sababu Simamia TV ni watu ambao wana vitu vya kipekee, naweza nikasema hawajifananishi sana na watu. Unajua ile wanakuambia kwamba usiforce tufanane, yani wana vitu vyao. Kwa hiyo watu wa subscribe Simamia TV, na kuna interview nyingi ambazo tumeshafanya na Simamia TV. Akienda kule anaweza kaziona, anaweza kazipata. Ili niwaambie tu pia kwamba tuishi, yani sisi ni mfano wa Mungu. Yani ukiwa ni mfano wa Mungu unatakiwa uishi kama Mungu mwenyewe anavyotaka. Mungu unamkosea, unaenda unaomba msamaha na kusamehe. Kwa hata sisi tukikosewa, tukiombwa msamaha tusamehe. Hata tusipoombwa msamaha lakini tusamehe, ili hata kama pengine kuna watu wanatukosea hapo hatujui kama wametukosea. Kwa hiyo tunasamehe tu. Lakini kama Mungu anatupenda na si duty yetu kwenye dunia hii ni hiyo hiyo kwamba tupendane. Mimi nitakupenda vile vile. Yaani wewe unanichukia, unanipenda, mimi nitakupenda tu. Kitu kingine ni kwamba tuchague kumtumikia Mwenyezi Mungu tu, yani kwenye situation yoyote. Unajua kuna mtu anaona kwamba mimi nikiwa kwenye shida sana ndo nitamtafuta Mungu, tukiwa kwenye raha tumtafuti Mwenyezi Mungu. Kwa vijana tujitahidi kumkumbuka Mwenyezi Mungu, yani vile vile ulivyo wewe mtumikie Mwenyezi Mungu, yani vile vile ulivyo kumbuka kumwambia Mungu asante.
Sawa, shukrani sana mtazamaji wa Simamia TV, tunamaliza interview hivyo. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Uncle G, na hapa tulikuwa na Abra Century, tulimfuata maeneo ya kazini kwake hapa mjini Ngara, au nasema Ngara mjini, inapatikana wilaya ya Ngara mkoani Kagera.